Upcoming. Yeah, man.
Nyama ni wingi. Yep, unaambiwa mate yangu na thamani bro kuliko kutemea bora ni ameze. Huyu anaitwa Young Killer. Utaniambia binafsi umeelewa nini? Hii ndio ile heshima ya kitaa kupitia Street Out Upcoming ya CMB Bright. Unyama ni mwingi sana kwa ambaye tayari shata kusubscribe, lakini pia big shout za kutosha kwa ambaye anaweza kushare content tofauti tofauti kupitia CMB Bright TV. Leo katika Street Upcoming niko na mwanangu sana, tutaweza kupiga na story tofauti tofauti. Na si mwingine anajulikana kama MONIsniper in the building. Do not da da da, do not go nowhere. Here up next Street Upcoming. Mimi naitwa Nodo Miz N O D O M I S S. Unyama unakuwa ni mwingi sana kwa ambaye unaweza kushow love na mimi kupitia social media kama vile Instagram, Facebook, Twitter. Kote natumia Nodo Miz. Dondosha comment yako hapo tuweze kujua tunaruka vipi na mwanetu MONIsniper. Leo tunapiga na story hapa hapa kwenye Street Upcoming. Mzee, inakuaje?
Kama sana.
Sana. Umepoa sana kitaani kwako.
Ya kabisa, si unajua ndo mtaani Mwenyezi Mungu ana bless. Sure.
MONIsniper, kwenye sanaa ya muziki, sanaa ya bongo movie, asilimia kubwa yani watu wanadili sana na majina. Si unajua hivi ma nickname haya yanakuwa yani kwa nini watu wanapenda sana kutumia nickname kuliko zile real name zao?
Inategemeana pia na historia ya mtu, kwa sababu inategemeana labda kwenye mziki unataka kuwa nani. Yaani kuna miziki mingine inaendana na kategori ya mziki uliochagua, kwa mfano Bongo Flava au hip hop. Lakini kwa mfano mimi mwenyewe nikiangalia kama mimi naweza nikasema kwa nini nilichagua MONIsniper, kwa sababu nilikuwa mwanzo ilikuwa inabidi niwe mwanaharakati. Yaani niwe sniper nalenga mambo ambayo yanaizunguka jamii. Ila baadaye ikabidi ni shit out, nikasema MONIsniper kwamba nitakuwa na aim sawa, nitalenga muziki wangu utagusa jamii zaidi. Utatembelea. Yaani nikisikiliza baba ataelewa, babu ataelewa, mtoto ataelewa na kijana ataelewa.
Wewe ya jina lako kwa nini MONIsniper? Halisia ya jina lako ni nani?
Halisia jina langu mimi ni Jarife Fulgensi.
Nani?
Jarife.
Jarifu.
Jarife ambayo ina maana kwamba ya wavu ambao unatumia kuwekwa kwenye bahari unatoa samaki. Kwa mimi ni kama mtu wa watu.
Kwa nini usiende na jina lako halisia?
Hapana, kwa sababu niliangalia Jarife mtu mpaka uje muelezee kwamba ni samaki, lakini naona kama mimi ni mtu wa watu basi ambayo nazungumzia watu, nikaona tu niwe MONIsniper. Wataelewa watu kazi ambazo nitazitoa ndo watajua kumbe kweli huyu ni sniper. Si unajua kuna wasanii wengine wamejipa majina ambayo wanabeba. Ukisema Nay True Boy kaonekana kwa nini True Boy? Ni True Boy kwa sababu kuna kitu ambacho kimemfanya awe True Boy. Kwa hiyo yeah, kama hivyo.
Na wewe Moni, kama unakuja kwa mshikaji Moni Central Zone, auoni idea ya jina kama zimeweza kushabiana na mshikaji?
Hapana, mimi nitakuwa Moni na historia nyingine kwa sababu Moni sijajua yeye alichukulia kwa nini. Kwa sababu mimi Moni kama nyingine tena kwa sehemu nyingine ina maana nyingine zaidi ambayo imejificha. Yeah.
Bwana mtazamaji wa Street Upcoming, leo tunakula ngumu na MONIsniper in the building. Bwana Moni, nipe kidogo mwanangu. Wape kidogo washikaji zile ngumu ambazo unazo mwanangu. Rap.
Sawa. Yeah. Aliumbwa na tamaa tena iliyo kisila, asivyojua kukataliliwa mpaka na kabwili. Simu yake imejaa namba nyingi nickname, cha ajabu hadi mimi kanisave mlipa bili. Picha picha ilianza usiku wa manane, namba kasave kaki na text baby kesho tuonane. Ilikuwa Januari mwezi dume, pesa ngumu, akaona maumivu haya hayatoshi, akaona moyo wangu hautawanya. Hakuwa fundi wala bingwa lolote kitandani, lakini alikuwa fundi na bingwa wa kushikwa ugoni. Kama hujawahi kupenda don't try this, bora uchague kanisa padi ama sis. Mwambie mama nisamee, maana nilimwambia niko busy kisa huyu binti.
Hii ni freestyle ngoma.
Hii ni moja kati ya ngoma kwa sababu huwa ni best sana kwenye kuandika pia storytelling. Storytelling na story kitu fulani. Yeah.
Nani ambaye alikwambia mwanangu Moni bwana wewe ukiimba hip hop ni mbaya sana?
Hapana, mimi hakuna mtu ambaye aliniambia kwamba hip hop nikiimba na hip hop vibaya, lakini uandishi. Mimi katika uandishi nimejikuta napenda hip hop kwamba niseme mbona naweza nikaongelea ukweli ambao unahusu jamii yangu, umeona? Lakini Bongo Flava nafanya tu kama kuandika, lakini siko interested sana, huwa nawapaga watu wengine wanaimba.
Kundi kubwa la vijana wengi ambao wapo kitaani huwa wanakimbilia sana kwenye Bongo Flava tofauti na hip hop. Wewe kitu gani ambacho kimekushawishi uingie kwenye hip hop?
Na hip hop itasimama daima na hip hop itaendelea kusimama. Yaani inabidi sasa hivi creative wengi wapo kwenye hip hop. Yaani angalia muziki wengi inatoka kwa mtu atatoa ile ile nakupenda nakupenda, lakini angalia hip hop kuna mtu anatoa kisa fulani mpaka unasema ya kweli huyu kaimba. Kwa hiyo creative sasa hivi inabaki kwenye hip hop tukiachana na Bongo Flava.
Labda tukija kwenye swala la soko ndo tutasema labda Bongo Flava, lakini inategemeana pia unataka kufanya mziki wa aina gani. Kama unataka kufanya mziki kwa ajili ya mahitaji yako wewe mwenyewe binafsi, it is okay. Bongo Flava unaenda. Yeah.
Mitaa inachukuliaje kwenye sanaa yako unaofanya muziki wa hip hop? Sababu asilimia kubwa washikaji wanaofanya hip hop mitaani wanaonekana watu ambao wale jamaa wanaonekana yuko very serious. Jamaa yani acheki ana nini yani yeye muda wote afocus na mambo yake.
Yeah, yani japo sio kwamba wote wanakuchukulia hivyo. Kuna wengine wanakuchukulia kama unapoteza muda. Umeona, kuna wengine hata ukitoa ngoma mmoja atasema iko poa, mwingine atasema ah, utafika wapi? Yaani hata kama itakuwa ngoma kali kabisa hiyo ni mtaani kila mtu anapiga saluti, lakini mtu atasema ah, amekosa kazi ya kufanya. Mwingine atasema hivyo. Lakini atasikia atasema da, dogo kaimba kitu cha maana. Umeona? Yeah.
Comment kama hizo ambazo mtu anakuambia bwana ngoma yako itafika wapi? Wewe waga reaction yako ipi kwenye kichwa chako?
Mimi siwaga sichukua reaction yoyote. Huwaga mimi nachukulia tu ni kwamba ni shabiki, shabiki unamruhusu aseme chochote. Na ukiangalia hizo comment kwamba zikakudistract wewe, yani zikakudistract, yani unaweza ukashindwa kufanya muziki wako ambao unataka kufanya. Kwa hiyo inabidi ukifanya kwanza, mimi ninachokifanya muziki nikifanya, huwa napenda kwanza wale ambao unawazunguka kwanza wafikie. Sitajali watu wa comment gani. Alafu ndo tujue je itaenda mbele ya. Yaani siangalii kwanza, naangalia kwanza wale ambao wananijua mimi iwafikie. Alafu kupitia wale pia itaenda. Yaani kama ngoma imeandikwa vizuri itaenda bro.
Una kazi ngapi ambazo tayari ushaanza kuziachia?
Kwa kuachia kabisa nishai kuachia ngoma mbili. Ila kuna kazi nyingine ambazo zipo ndani. Kwa mfano kuna ngoma inaitwa Kila Aina ambayo humo nimeongelea maisha ya watu ambayo yanaendelea, baba, mama, shule, uongozi, kwamba kuna vitu vingi ni vya kila aina. Umeona unavyotembea hivi kuna mabonge wa kila aina, kuna wadada wazuri wa kila aina. Lakini pia tukija kwenye ngazi za shule kuna wala rushwa wa kila aina, wasiopenda kazi wapo kitani wa kila aina. Yaani just nikaitengeneza ngoma kaina hiyo, nikataja aina aina nyingi sana ambazo naona kama kwenye jamii zinagusa. Yeah.
Na katika hizo kazi zako zote mbili ulizoachia, kuna kazi yote umeweza kutusurprise kwa kichupa?
Yeah, kila aina nishafanya video.
Director nani kasimamia?
J-Mo yupo. J-Mo japo naye sio mkubwa sana wala sio kusema kwamba ni mdogo, ila anajitahidi, kafanya ngoma kali sana.
Ushawahi kupata comment kwa shabiki yako yoyote ambaye anasikiliza muziki wako akakwambia kwamba mwanangu, aina yako ya uimbaji unaingia sana, yani unafanania na Dizasta Vina?
Yeah, kwa sababu kuna ngoma niliandika ikawa inaonekana kama katika hatia zake zile kuna ngoma imeendana na yule, lakini content imebadilika. Kuna mtu alikuwa kuniambia, kwa sababu kuna siku niliandika story ambayo inaitwa Nitafanyeje, lakini ikaonekana kama inafanana na Disaster fulani, nikaiacha tena kuirekodi. Lakini ukiangalia visa watu wanasema mbona visa haifanani? Nikasema huu ndo mziki na nimeandika siku target chochote. Alafu hiyo hatia bado kuniambia ndo nikaenda kuisikiliza.
Una mtu ambaye anaweza kusimamia kazi zako za muziki za kufanya?
Kwa sasa hivi bado sijapata, lakini huwa nipo kwenye maongezi na mtu ambaye anatamani, anataka asimamie, kwa sababu kuna nyimbo ambayo ni kubwa sana, yani hiyo ni kubwa, ambao nimeandika kuhusu maisha yangu na maisha ambayo ni ya kila mtu na ni dunia nzima, ambayo sehemu yote tutaikuta hiyo ngoma. Na nilivyomsikiliza akasema basi tunaweza tukae tufanye kazi, tuongee, tuweke budget. Na hiyo ngoma ikitoka, yeah, na hisi watu wote watasema kweli nilikuwa nasema kwamba kweli kweli kuna ngoma inakutoka.
Sema mwanangu, tupe tuelekeze kidogo yani. Yani waelekeze washikaji ambao asilimia kubwa washikaji ambao wanakujaga hapa kupata management, wao wanakwambia ni ngumu sana. Mwingine anakwambia sijacheki, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kunicheki kufanya kazi na mimi. Wewe ilikuwaje mpaka umeweza kupata management kama hivyo? Ni mtu kamba katokea kwa kusupport kile ambacho unakifanya.
Mimi kwanza nipo tofauti kidogo kwenye swala la management. Mimi siko sana interested na management. Natamani mtu ambaye atasema kwamba sasa ngoma tupitishe hapa zitaondoka, mimi naamini. Lakini management kwa watu ambao wanahisi kwamba wanapenda management pia wanaweza kuongelea swala hilo, lakini mimi management natamani mtu ambaye tutakaa chini asupport, kama kuna sehemu nimeshindwa ngoma ingie studio, kama kuna sehemu iende hivi. Lakini management kwa mimi naona na mziki wangu mimi naona naweza kusogeza tu mdogo mdogo.
Kwa hiyo jamaa bado hujaweza kukaa naye kupanga naye chochote wewe mwenyewe.
Nilichopanga naye ni kwamba yeye awezeshe kile ambacho mimi nimeshindwa kukifanya. Alafu sasa mimi nimemwachia sasa mawazo, yeye anatoa nini.
Kwa sababu swala la management, kinachotufelisha nini wasanii? Na kwenye swala la management tunahitaji management kuliko kufanya kazi. Kwa nini tusifanye kazi afu zile kazi katupatia management sisi? Tunatamani, tunaandika afu tunasema tunahitaji management, lakini ukija kuangalia hamna kazi. Ndio maana mimi waga nikikutana na mtu namwambia nisaidie kwanza nifanye kazi. Afu zile kazi uone kabisa zinaweza zikaenda, kama zitaenda tuweke biashara mezani. Kwa mimi siwezi kusema kwamba na interest watu wanasema natafuta management, natafuta management, hapana. Management inasubiri wewe umetoa ngoma gani, waone je kweli huyu mtu ana kitu au hana. Kwa katika kutoa kitu mimi ndio maana nafika namwambia mtu tuingie kwanza studio, waangalie kabisa udogo anafaa. Ndio yale unachukulia management afu unakuta hamna matokeo yoyote. Ujue ulimchukua tu kutaka kwanza kumchunguza, kumpima. Mtu kunipigia interview kama kwamba eti oh, njoo nikupigie interview afu nikupatie management, hiyo ni kawaida. Mimi naweza nikaja na ngoma zangu mbili ambazo najua hizo ni kali, umeona? Haya, nimetoa ile pale nimeimba, je, haya tuje kwenye soko. Zimeenda. Wewe ulisikiza ngoma mbili, ukamsajili, ukamfanya nini, ukachukua huyu msanii wa sawa maisha. Alafu baadaye anatoa ngoma mbili hits. Hakuna tena hits nyingine. Unajua huyo hakuwa msanii, yani alikuwa na ngoma mbili tu. Akajiona anajua. Lakini katika mtu mkifanya kazi kazi kazi, naona atajua kabisa huyu mtu ana kitu, afu angalia na soko pia. Je, huyu anaondoka? Kama anaondoka basi tuweke mkataba chini.
Hivi ilikuchukua ugumu kiasi gani kipindi ambacho unaanza kuintroduce kipaji chako kwa wazee wako, kwenye familia yako?
Hiyo ilikuwa shida kidogo kwa sababu kutokana na mzee wangu mimi ni mtu wa imani sana, afu ni kiongozi kanisani. Sasa inakuwa ngumu sana mimi kufanya kabisa yani kwa moyo wote, afu ndio maana nikaamua mziki wangu kuweka katika sehemu ya kuongelea swala fulani, nisijikite kabisa nikaenda kinyume na malezi ya wazazi, kwa sababu baraka pia zinaanzia nyumbani. Yeah.
Watu nawaona washikaji akina nani, baddest washungaji na wanapiga kazi nzuri tu.
Yeah, labda inategemea, lakini ukifuatilia utakuta baba hapendi. Umeona, hata ukienda huko ni kama unapata zile blessing unazipata, utasahau utakuwa star, lakini nyumbani kwanza. Umeona, nyumbani kwanza. Ndio maana lakini pia naona shida pia ipo kwa upande tu wa wazazi, inabidi wapewe pia elimu kwamba hicho ni kipaji, kwa sababu kipaji hakiwezi kuzuilika, kwa sababu kuna inafika sehemu mpaka tunakatazwa sijui nini na nini, lakini unakuta kipaji hakizuiliki. Kipaji ni kipaji tu, inabidi tu na wenyewe waambiwe huyu ni kipaji, waache. Tena kama wana support wa support, kwa sababu mimi naamini 100% wasanii wanaoimba wangekuwa wanasapotiwa na watu ambao ni ndo wazazi wao ambao nyuma. Yani nahisi hii swala la management kwamba kuna unyonyaji sijui na sasa usingekuwepo. Ila unakuta mtu babaka ana uwezo wa kumsupport kimziki, ila yeye sasa na mziki haamini katika mziki. Ndio unakuta mtu anaenda kwenye management huko bado anafungwa. Kwa ndo kama hivyo shida ambayo.
Hivi msanii gani ambaye ulimuona huyu da wa hip hop ukasema bwana, mimi jamaa kani inspire sana, kanivutia sana uniingie katika game ya hip hop na mimi nifanye hip hop?
Kwa kwanza kabisa kuni inspire, hata kama naandika storyteller, alikuwa ni Young Killer. Young Killer ya Msodoki ndo wa kwanza kuni inspire mimi kwenye mziki.
Hamna mwingine?
Hapana, huyo ndo alini inspire kwa sababu hata mwanzo nilikuwa naandika midundo yake mpaka watu wakasema mbona kama unaenda kama Young Killer mwisho, lakini nikufikia mimi nikajua mziki ambao unauhitaji mimi, nahitaji nitoe storyteller, japo naweza kuandika bongo flava na mtu akaimba vizuri tu. Kama hapa mimi na ngoma ambao nimeimba bongo flava ninayo lakini haijatoka. Alafu nimeimba na msanii ambaye yupo Kenya. Kwa na hakika nitaitoa mbele ya safari huko, lakini kuna vitu ambavyo nasubiria vikae sawa, afu mambo yaende sawa.
Tutarajie day one tukuone ukija kubadilika katika muziki wako wa hip hop ukahamia katika Bongo Flava.
Sijajua, lakini hicho nishai kukikataa kwa mtu ambaye taka kidogo kuniambia. Kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba mimi nakumanage lakini natamani uimbe, na nikampatia ngoma kidogo za kuimba, akasema mbona unaweza, kwa nini usiimbe nikakumanage? Ila
Ikawaje?
mimi mwenyewe nilimwambia kwamba kuimba siko interested, kwa nitaenda kuimba kitu ambacho sifurahii. Yaani nikasema mimi kama unaweza kuona kama na kipaji, twende tu na storyteller. Akaamini kwamba yeye anaamini katika muziki wa Bongo Flava ndo na hela. Lakini tuangalie wasanii wa hip hop ni kweli wote hawana hela.
Kweli hapo hiyo swali gumu hilo.
Sema kwa sababu hip hop vitu vyao vingi wanakuwa wanavificha ficha kufanya.
Pia tuangalie hata wasanii wa Bongo Flava wanaoimba sawa, wote wanasikika sana. Wao wako wapi wengine? Wengine wanaingia pia na kwenye game na nyimbo kidogo. Umeona kwa sasa hivi kama Disaster Vina, sasa hivi ni msanii ambaye mimi namchukulia kwamba ni mmoja ambaye ana inspire sana hip hop hapa. Kabaki na ile hip hop kabisa ya chini ambayo haijulikani, ile ambayo mtoto asikii. Kijana mwenyewe akisikia ni wachache au wawili sana unakuta wanasikia. Disaster kuna watu ambao hawamjui kabisa, umeona? Lakini hip hop yake amesimama nayo, umeona? Amesimama nayo na sasa hivi inaanza kusikika. Ameanza kutoa hii ngoma inaitwa Rudi Nyumbani Kapumzike. Ile ngoma imeanza kusikika mpaka watu wakajua ni nani, mpaka sasa hivi Disaster anasikika, anasikia kuna sehemu mpaka unaenda unafika unakuta ngoma inapigwa mtaani, unasema ah, Disaster mbona sasa hivi anasikika? Lakini sikiliza ni ngoma Hatia, Hatia namba 1, namba 2, Kanisa, zile Confession of Madman, zile ngoma zilisikika. Zile ngoma hamna mtu aliyekuwa anazijua mpaka sasa hivi, hadi mtu labda sasa hivi kwa vile anamfahamu ndo aingie YouTube akaangalia ngoma za baadaye alizotoa kitambo hicho. Yeah.
Wadau comment wanasemaje mtaani kuhusu muziki unaofanya?
Nashukuru Mungu. Huwaga siangalii sana comment ambazo zipo negative. Naangalia comment ambazo ziko positive. Na hizo ndo ambazo zinanipaga mimi moyo. Sitarajii kufanya kitu ambacho kitawafanya watu wote wafurahi.
Nakupa fursa hii hapa kupitia CMB Bright TV on Street Upcoming kuweza kuwatambulishia washikaji kwenye social media ambazo unaweza kupatikana kwenye YouTube, TikTok, ma Instagram huko kote. Show love now.
Yeah. Okay. Instagram natumia MONIsniper aka Sniper JR, utakuta yako pale Instagram, lakini pia Facebook utanikuta Sniper JR, TikTok MONIsniper, napatikana hapo. Lakini pia niwape shout out sana CMB Bright kwa kutupa chance kama hichi, inatupatia si fursa wasanii kusikika. Umeona, unatoka sehemu moja unakuta sasa hivi huyu msanii gani anaenda anaingia YouTube anamsearch MONIsniper anakuta ngoma yangu pale, anaelewa, sinaelewa. Kwa hiyo shout out kwanza kwa CMB Bright, yeah.
Wao umetisha sana.
Yeah, kwa wengine tena mtaani, shout tuendelee kusupport.
Asante kwa time yako. Asante kwa time.
Asante.
Usichomoke. Huyu alikuwa anaitwa MONIsniper. Hope umeweza kufurahia hiki ambacho ameweza kukupa kupitia Street Upcoming ya CMB Bright TV. Jina langu naitwa Nodo Miz, au umeweza kufurahia hiki ambacho nimeweza kukupa leo. Unyama ni mwingi sana kwa ambaye tayari usha subscribe, usha like na usha comment pia kupitia CMB Bright Online TV. Leo nilikuwa katika mitaa ya mwanangu bwana. Nimeweza kupiga naye story tofauti tofauti. Na wewe kama una kipaji, unaweza kunicheki tu kupitia social media, tumia kama Nodo Miz, yani NODOMI SS. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Wewe niambie pale bwanangu, I have a talent. Nakuja mpaka kitaani kwako, tunaanza kupiga story, tuweze kufurahia hiki ambacho za kukupa. Behind the camera kwa director Panzi anafanya fresh sana, kichupa kinaonekana angavu kabisa. Next time hapa hapa kupitia Street Upcoming.
Streets upcoming. Yeah, man.
Unyama ni mwingi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.